Ni siku moja sasa toka tuzo kubwa Afrika ambazo zinafahamika kama AEAE, ambazo ni tuzo za kimataifa kuwa zimetangaza nominees ambao wataweza kuhusu. Wasanii kutokea Tanzania pia wamehusu, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba maproducers pamoja na ma DJ kutoka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania pia kuna ambao wameweza kuchaguliwa kuwania tuzo hizo. Msanii Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abduka Al, wengi tukimfahamu kama mtu mzima Harmonize, namzungumzia CEO wa klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pia ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kuteuliwa katika tuzo hizo na katika vipengele tofauti tofauti. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abduka Al ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, kipengele cha kwanza ambacho ameweza kushirikisha kuweza kuhusu ni pamoja na EAEA Best East Africa Collabo Music ambayo amemshirikisha mtu mzima Jacob Obunga wengi tukimfahamu kama Otile Brown kutokea nchini Kenya. Lakini pia ameweza kushirikishwa kama EAEA Artist of the Year Tanzania. Yani kipengele cha kwanza ambacho anashindania ni Best Collaboration, lakini pia kikubwa ambacho anashindania ni Best Artist of the Year kutokea Tanzania. Lakini pia anashindania Best Bongo Hit Song ambayo pia ni Teacher. Ngoma yake ya Teacher, ziona kwamba Teacher ilikuwa ni moja bonge la mkito, limeweza kukaa katika kipengele hicho. Lakini pia kipengele kingine ambacho Harmonize amewekwa ni Best Bongo Music Video ambapo ngoma yake ya Sandakalawe pia imeweza kuhusu. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Best Male Artist amewekwa, Best Hit Album High School umeweza kuwekwa, lakini pia na Best International Collab Music Video na ngoma ambayo alishirikishwa inafahamika kama Falling For You ambayo alishirikishwa na Black Jeans pamoja na mtu mzima Mr Eazi. Hizo ndizo category ambazo mtu mzima Rajabu Abdukaal, wengi wakimfahamu kama Jeshi Tembo CEO wa klabu ya KMW ameweza kuhusu. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba wasanii kibao kutoka ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania wameweza kuhusu, na kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe nacho this time around, pia msanii mshindani mwenzake na mtu mzima Harmonize, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, Keng Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Yupo kwenye kipengele cha Best Overall African Artist of the Year, lakini pia yupo kwenye kipengele cha Best Overall Artist Group, Best Male Artist, Best International Collab Hit Song ambapo kuna hiyo ambayo ameshirikisha vocalist Mapara Ages pamoja na Toshigaz. Lakini pia kuna Best Bongo Hit Song ambapo kuna hiyo ngoma inafahamika kama hiyo, lakini kuna Best Dance Hit Song ambapo wameweka ngoma yake ya unachezaje. Kuna Best East Africa Collab Hit Song ambapo kuna Y ambayo ameshirikisha mtu mzima The Ben. Kuna Best Rwanda Hit Song ambayo ni ya The Ben inafahamika kama Y, lakini kuna Best Dance Hit Song kuna Baikoko pia ameweza kuhusu ambaye alimshikiana na mtu mzima Mbosso. Wasanii ni wengi ambao wameweza kuhusu katika tuzo hizi, na kikubwa ambacho inabidi tukifanye wa supporters wa muziki kutoka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ni kuweza kudondoka katika ukurasa wa EAEA ambazo ni tuzo za kimataifa, pia na kuweza kuwapigia kura wasanii ambao wamehusu katika tuzo hizo. Kikubwa ambacho nategemea kwamba mwishoni mwa video hii mtazamaji wangu utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni pia utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na yale infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media utakuwa ukikutana nayo. Kikubwa pia ambacho inabidi nikusanue ni kwamba napenda kutoa shout out kwa wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 255 imekuwa mkishow love. Wanetu kutokea 254 Kenya, tuna appreciate the ambavyo wamekuwa mkishow love. Ni moja kati ya kitu ambacho kinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic. Lakini wanetu kutokea Uganda pia tuna appreciate kile kitu ambacho wamekuwa mkikifanya. Ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Lakini Malawi 265, lakini pia Congo pia tumekuwa tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkitushow.
Nafasi tuendelee kujifunza more energetic and motivated na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Na kikubwa pia ambacho inabidi nikusana nacho this time around, as I told you before, kwamba wasanii kibao wamehusu, lakini pia inabidi ufahamu kutoka katika record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, msanii Anjella the Black Queen pia ameweza kuhusu katika tuzo hizo, ambapo ametokea kama Discoverer of the Year kwa upande wa female, na ameingia na ngoma yake ambayo inafahamika kama ambaye alishirikiana na mtu mzima Rajab Abdul Kahali, wengi tukimfahamu kama mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali. Lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu kunao wasanii wengi pia ambao wameweza kuhusu kutokea nje ya mipaka ya East Africa, na wazungumzia wasanii kama Davido pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuhusu katika tuzo hizi. Davido yupo kwenye People's Choice Best African Music Video na ngoma yake ya Champion Sound ambayo amemshirikisha vocalist, lakini pia kuna Best Overall African Artist of the Year ambapo atachuana na Diamond Platnumz, lakini pia kuna People's Choice Best African Music Video ambapo ni ngoma yake ya Shopping Spree ambayo amemshirikisha mtu mzima Chris Brown, Chris Breeze, wengi tukimfahamu kama Christopher Morris Brown, pamoja na mtu mzima Young Thug. Wasanii wengi wakubwa kutokea hapa hapa Afrika wameweza kuhusu katika tuzo hizi ambazo zinategemewa kugawiwa hivi karibuni kwa maana ya Mei 15 mwaka 2022. Lakini pia tusisahau kwamba msanii Professor J, wengi tukimfahamu kama Joseph Haule Prof Jizz, ambaye pia this time around tunazidi kumwombea, yupo kitandani bado anapambania uhai wake. Ngoma ya ameweza kushirikishwa kama People's Choice Best Legendary Icon, ameweza kuwekwa katika tuzo hizo za muziki. Wasanii kama Darasa pia na ngoma kama Best Bongo Music Video ya Loyalty ya Marioo pamoja na Nandy ambao aliwashirikisha, lakini pia kuna Best Collab Music Video Usiku Mmoja ambaye alishirikiana na mtu mzima Jovio, pia ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kuhusu mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu, People's Choice Best African Music Video na ngoma yake ya Ballon d'Or ambayo ameshirikisha mtu mzima Ibrahim Ayodeji Balogun, ni wengi tukimfahamu kama Wizkid, lakini kuna Best Overall African Artist of the Year ameweza kushirikisha mtu mzima Burna Boy, pia Damini Ebunoluwa Ogulu kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Lakini pia Jua Kali ameweza kushirikishwa kwenye People's Choice Best Legend Icon akiwa anachuana na watu kama kina Professor J na wengineo pia. Kwa hiyo tunasubiri kuona ni kitu gani ambacho kita happen siku ya tarehe 15, itaweza kufahamika ipi mbichi ipi mbivu. Lakini pia People's Choice Best Legendary Icon pia ameweza kukaa mtu mzima Chameleone all the way from 256 Uganda. Kwa unaweza ukadondoka katika website yao ya EAEA kuweza kuwapigia kula washiriki au nominees ambao wamehusu kama ambavyo nimeweza kukusogeza nao. Nategemea maoni yako yatakuwa ni muhimu sana kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Why get to know agana no more barara can say I do thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.